Hivi nyie wasanii wakubwa wenye viblutiki hasa wa mziki, niwaweke kundi gani? Hivi je, nashindwa kuwaelewa. Wewe mwaka wa tatu umenifollow, hujawahi kulaiki wala haukomenti. Hivi je, mnanichanganya mpaka mtu nakuwa nafikiria au hawa wanasubiri nifanikiwa niende kwa mganga nini? Hata kama ni wewe nikwambie kweli, wengine hadi miaka 4 5 mmenifollow, lakini siwaone. Juzi nimeposti video nani picha, nimepata msiba mkoani kwetu, nayo hamjalaiki wala kucomment. Sasa niweke katika fungu gani jamani? Nisikilizeni, mkiweza ni unfollow ili usini block, sababu bado napenda kukuona. Hiyo sio tabia, mnakuwa mnatutisha hata kama kujibrandi kwenyewe ndo brand. Ha, ndugu wangu kwenyewe mabra. Naomba niwaambie kitu kimoja, nyinyi watu wa kawaida, nyinyi ndo rafiki zangu, nyinyi ndo master wangu. Hawa huwaga tupo kwa muda, alafu tukikutana mtaani, yani kuangalia kama vile da, fanya kazi nzuri sana dogo. Nafanya kazi nzuri wapi? Mnataka kunijaza tu. Nyinyi raia wa kawaida, kwanza hata Mazda niliyonunua, Mazda ile ni Mazda ni yetu, sio yangu. Nabadilisha sasa hivi, sasa hivi inaitwa Mazda yetu. Nisikilizeni, hata hapa nilipo ofisini natakiwa kuambia nafanya. Na sasa hivi kila anachofanya nakuwa nawaambia. Kwa sababu nyinyi ndio familia. Na mkijisikia mcomment hapa. Ana so mimi niko PM Furniture, nafanya kazi PM Furniture. Ukija hapa tutaonana, tusalimiane mkono kwa mkono, siku siku mikono mnaiona tu kwenye simu, tusalimiane. Tuko hapa Kigamboni darajani, tunauza masofa mazuri kweli. Bei ndugu, bei kitonga. Mmesikia? Na sana nyinyi kama hamji watanifukuza kazi. Sikilize, kila nilipo na wewe upo. Hata hiyo ofisi ya PM Furniture ni ya kwako. Unachotakiwa kufanya ni kufuatana na mimi. Ile hebu waonyeshe Mazda yao ile. Mazda CX-5 mwaka wa juu ni ya kwako hiyo. Cha kufanya wewe niambie tu uko sehemu gani, toka nje napita hapo nije nikupe lift.
Allah.
Sawa?
Allah.
Mazda CX-5 PM Furniture.
Allah.
Tuko hapa Kigamboni darajani. Hara.
Acha ubishi wewe.
Jamani, tuko tunabishana. Eti tunaomba mtufafanulie nyie. Sawa? Yupi msanii amefanya vizuri zaidi na nyimbo yake ni kali kuzidi ya mwenzake kati ya hawa wasanii watatu?
Mimi nimeshasema huyu msanii niliyekuambia nyimbo yake ni kali na anafanya vizuri.
Watu ndo wachague. Sawa, tunawekea nyimbo kati ya hizi nyimbo tatu, mchague ni nyimbo ipi nzuri.
Alafu hapo wenyewe ndio mtaamua kati ya Headmaster na Steve nani mbishi.
Mbishi ni mbishi, mbishi wewe.
Mbishi ni wewe, mbishi ni wewe.
Tuanze basi.
Sasa tuanze kusikiliza playlist yeye. Hey.
Vijana kuva nowe wayo. Vijana kuva nowe wayo.
Wewe mbishi, wewe mbishi.
Bibishi wa maoni ipo kali.
Nyenye mmeisikiza vizuri, nyenye mmeisikiza vizuri. Tunaelewa vizuri. Sasa acha ubishi. Tunaenda playlist B.
I'm single. Do you know that I'm single? I'm single again.
Utakuja kufa na maubishi. Yaani mimi nitakwambia acha ubishi, ubishi hausaidii chochote.
Akili Headmaster, akili hauna na sijui lini utakuja kuwa na akili. Sasa hebu ngoja. Si.
Oh mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako.
Nani ana akili? Sisi, wewe au nyinyi na sisi?
Nakupa utaratibu yani hapa. Mheshimiwa akifika inabidi mdilie hivi, yani hamna kufanya mambo nani.
Nishaelewa, nishaelewa, wewe usio na wasiwasi.
Umeelewa?
Nishaelewa.
A few moments later.
Nimefurahi kuwaoneni, maanake wengine naona kwenye video tu. Ninasema nimeona live
Kabisa. Umefurahi kuniona live?
Ndaro.
Ndaro. Unasikia mama?
Afu nimesahau kumwambia kuhusu ugomvi wa Steve na Shafi. Ningemwambia kabisa. Eti anacheka, mimi niko serious.
Sasa moja moja hapo.
Ningemwambia. Ngoja, mimi nitajua tafanya.
Kila mtu na picha yake.
Hapo. Ah. Sawa. Alafu tulisahau kuambia kuhusu ugomvi wa Steve na Shafi bana.
Wanagombania nini?
Eti msemo si msemo. Hebu nipige kwanza picha na mheshimiwa afu je nimuelezee vizuri.
Wewe Ndaro, Ndaro sikiliza. Wewe tumeongea pale, nimekwambia vizuri, ukaniambia sijui umenielewa. Nilikuwa nakwambia utaratibu. Wewe aliyekwambia umwambie mheshimiwa kuhusu ugomvi wa Shafi ni nani?
Sikuwa tafuta amani lakini Bosco.
Nani aliyekwambia sasa amani haipo?
Basi itakuwa mimi nilikuelewa vibaya.
Nimeona live.
Kabisa. Umefurahi kuniona live?
Yaani ukimwangalia Lola vizuri unakuja kugundua amewekeza kwenye afya. Shule anaenda na begi tatu hivi na kila begi na kazi yake. Hii chakula, hii maji, alafu masomo. Yaani kifupi elimu haina msingi kama chakula. Hata upitia wakati mgumu usiache kula. Kula mama, sawa? Sawa Lola. Lola.
Cheke liko busy.
Kula sawa? Anakubali.
Yaani unajua
Moja kati ya kitu ambacho najivunia ni mimi kuwa mwanzilishi wa kila kitu. Sasa hivi kila msanii anajenga nyumba, anazindua, anajenga gorofa, anazindua. I'm so proud of myself. Siishii hapo, nataka kuwaonyesha chombo kizuri cha usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nafungua njia, niko na King Boss. Kama niliweza kujenga nyumba na nikawashawishi wasanii, watu maarufu kujenga majumba yao ya kuishi, na sasa hivi kila mtu yuko proud. Sasa nawaambia chombo madhubuti cha kuweza kusafiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni King Boss. Hii hapa pikipiki, tazama rimu yake hiyo, tazama rimu yake. Hii ndio pikipiki ambayo ina rimu kali toka tumepata uhuru Afrika Mashariki. Lakini tazama shock up zake hizi, shock up zake haziumizi na ulaji wake wa mafuta ni mdogo. Unatembea umbali mrefu, ulaji wake wa mafuta ni mdogo. Na wakumbusha ndugu zangu, unapotaka kuinua pikipiki kwa sababu ya biashara, basi King Boss ndio pikipiki chaguo lako la kwanza. Mimi hapa nikiwa kama DC Mwijaku, nakushauri akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, achana na makelele ya watu huko, anakwambia hichi anakwambia hichi. Pikipiki yenye ubora ni King Boss, na hivi ndivyo ninavyoondoka zangu. Hii ndio King Boss. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Mwijaku, mbona nguo zako hazipauki? Hii nguo koti nilovaa ina takriban mwaka mmoja, shati nilovaa ina takriban miezi 6, suruali nilovaa ina takriban mwaka mmoja. Sababu ni moja tu, nguo zangu nafua na sabuni ya kipande, sabuni ya Nzuri. Hii sabuni inafanya kwanza nguo yenyewe inanukia, lakini nguo haipauki, inaiacha nguo ikiwa katika ung'avu wake mzuri. Hii sabuni ya Nzuri ndio natumia mimi kufulia nguo zangu juu mpaka chini. Tazama hii tai ina mwaka wa 24 sasa, lakini tazama hili koti, lizoom koti vizuri. Hili koti lina takriban mwaka mmoja, lakini kila nikilivaa watu wanahisi nimevaa koti jipya. Shati, watu wamekuwa wakinifuata, Mwijaku, mashati yako unanunua wapi? Kila siku unavaa shati jipya. Hapana, ni kwa sababu Nzuri Soap, sabuni ya kipande yenye manukato mazuri, uzuri haichubui mikono wala haipaushi nguo. Ndio maana mimi nimekuwa balozi mzuri wa sabuni ya Nzuri. Hata wewe unaweza kwenda dukani kwa Mangi Supermarket ukaambia nataka sabuni ya Nzuri ya kipande, ukaitumia, utakuja kunishukuru kwenye kurasa yangu. Tazama nilivyopendeza. It's a blue Monday. It's a blue Monday. It's a blue Monday. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala!